Kwa mfano eneo kama lile, yule kila eneo la mbele pale, mwenye jengo lile, eneo lake la mbele lazima ahakikishe anafanya usafi. Na usafi huo sio kusafisha kupeleka matakataka katika mitaro, hapana, sambamba na kusafisha mtaro uliokuwa mbele yao. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa nchi nzima, wakazi wote maeneo yao ya mbele lazima yafanyiwe usafi na kuzoa takataka zote. Kama kuna kipande cha mfereji mbele ya nyumba yako, una kila sababu ya kukisafisha kipande hicho cha mbele ya nyumba yako. Na nitoa maelekezo kwa watu wenye viwanda na makampuni ya kwamba kila mwenye kampuni yake ana kazi ya kufanya beautification mbele yake. Na hili mkuu wa wilaya, anza kwako wilaya Temeke. Mwenye kiwanda chake kinaangalia barabara, ahakikishe mbele ya kiwanda chake kinakuwa safi. Kama miti ya pande na kama mfereji usafishwe. Asitegemee serikali kwanza ndio ije kufanya usafi katika eneo lake. Hapana. Serikali itakuwa na wajibu wa kufanya usafi, lakini kila mtu ana wajibu na haki ya kufanya usafi. Lazima tufanye maeneo yetu yawe safi. Kwa maana moja au nyingine, ninategemea watu wa TanTrade kiwanja, katika uwanja ule wa Sabasaba, ninatarajia kwamba Sabasaba yote mbele wataifanya iwe safi. Nina matarajio watu wote wanaoface barabara hii, kwa mfano ukianzia hapa Sabasaba mpaka unaenda kule katika ile daraja pale chini, ninaamini wenye viwanda wote na mwenye kampuni watasafisha mbele na kupanda miti iliyoongana hata maua, kufanya beautification. Na bahati nzuri katika mkoa wa Dar es Salaam, Temeke ndio wilaya yenye bahati ya pekee yake. Leo hii kinachotangaza nchi yetu ni michezo. Uwanja wa Taifa huko Temeke, tena Benjamin Mkapa na ule uwanja wa nani. Lakini kwa raha zaidi uwanja wa Azam mpaka mtu apite hapa Mbagala.